Hapokei. Kapiga piga, maana mimi nilikuwa sina simu yote, mawasiliano sina. Kuja kupokea mida ya saa 9, akasema nikaelekezwa kazi ambazo nimeelekezwa kule nyumbani tofauti. Nikaja nikaambiwa na ujanja wa watu. Nilifanya ndani ya siku kama 2, nikamwambia bosi, mbona kitu ambacho niliambiwa cha kuja kufanya mbona kama kinazidi sasa? Akaniambia kwani uliambiwa kazi gani wewe? Nikamwambia si niliambiwa kazi ya kufagia nje tu na kunanilii kusafisha madirisha. Akasema hapana. Kama alikwambia hivyo alikudanganya. Mimi nikajua kwa labda ni ukweli, mimi nikaendelea kupiga kazi hapo. Nikawa napiga kazi kama mwezi mmoja, namtumia mama hela. Hivyo nikipata hela namtumia. Sasa hapo nazidi na zidi kazi ambayo zidi muda unavyoenda, kazi inazidi kuongezeka. Ananipa nguo zake za ndani mfulie.
Kwa hiyo inamaanisha pale nyumbani kulikuwa hamna dada wa kazi, ni wewe tu ndio ulikuwa unafanya kazi zote pale nyumbani.
Ya ambao alikuwa hamna.
Kulikuwa hamna dada wa kazi.
Hamna dada wa kazi ambao nilikuwa mimi. Nampa nguo, ananipa nguo za ndani nifulie, nikamwambia sasa mimi unanipa nguo za ndani nifulie wakati mimi mwanaume. Akasema kazi zenyewe kwani unataka kazi zipi kumbe? Sema hebu chagua kazi. Unapochagua kazi ujue unaondoka hapa. Nikamwambia hapana, sio hivyo. Mimi niliambiwa hata kama basi umeniambia kwamba hizi kazi nifanye, lakini sio kunipa nguo zako hizi. Inabidi hizi ufue mwenyewe. Akasema hapana, kama huwezi kazi ondoka. Hivyo mida ya saa 8 ya usiku akanitolea nguo zangu, begi langu akatupa nje, akasema ondoka, kama huwezi kazi ondoka. Mimi sitaweza kuishi na wewe kama hutaki kazi. Nitatafuta mwingine mfanyakazi, wafanyakazi wengi sana hapa mjini. Na yeye nilipata heshima tu kwa vile naheshimiana naye baba, ndio nikamwambia nitafutie mfanyakazi. Kumbe na wewe una mambo ya ajabu. Hivyo akanitupia nguo zangu nje hapo kwa sababu kulikuwa na geti, mimi nikaenda tu kibarazani nikalala. Nikafunga makomeo yote ndani. Hivyo. Nilala nje asubuhi muda wa saa 11 rafiki yangu nikamwamsha, nikamgongea anifungulie ili nifanye usafi.
Kwa kulikuwa kuna mfanyakazi mwingine mle ndani.
Ya ambao alikuwa ni ndugu yao, lakini alikuwa manager kwenye bakery. Akanifungulia, nikafanya usafi, nikamaliza. Bosi akaamka akaniambia, kumbe umejirudi. Nilijua utaondoka ba. Huwezi kuondoka, kazi hamna.
Kwa ulivyorudi asubuhi ulikuwa umekubaliana na ile hali ya kumfulia nguo zake za ndani?
Nilikubaliana tu kwa sababu nilikuwa sina hela yoyote hata kumpeleka nyumbani. Nikaendelea kufanya kazi hivyo hivyo. Siku moja yeye akasafiri, akaenda Marekani. Alikuwa na mbwa hapo nyumbani, akasema nakuachia mbwa walinde, asi uone hapa chakula. Hivyo nikawa napika chakula cha mbwa, napika cha ndani, kila kitu nafanya usafi na nawapa mbwa chakula. Siku moja mbwa akawa anaumwa. Nikampigia simu bosi kwamba mbwa huko anaumwa. Akasema mwambie hapo dada yako atamuita daktari aje amtibu. Dada yao kulikuwa na mdogo wake hapo ndani. Nikamwambia, akasema kwamba haya poa, nimesikia. Hivyo ilikuwa muda wa saa 7 mpaka usiku kaingia hajamuita. Kesho yake mbwa akaamka ameshakufa. Nikamwambia bosi tena, nikamwambia mbwa huku kashakufa. Anasema atakufaje? Si nikwambie umwambie dada yako au kumwambia? Sema nilimwambia. Sasa amekufa kufaje sasa? Nilimwambia lakini hakumuita dokta. Anasema wewe hakujiongeza, si ungemwambia tena au la kama hakusikia. Nikamwambia mimi nilimwambia kabisa.
Subiri, ulisema kuwa huko ndani kulikuwa hamna mfanyakazi wa kike. Huyo dada alikuwa nani?
Mdogo wake na bosi.
Mdogo wake kabisa wa damu.
Eh, ambao walikuwa wawili wadogo zake. Hivyo nikamwambia sasa mimi nilimwambia hakunijali, ungemrudia tena. Mbona mnafanya mambo ya kitoto? Haya, ngoja nirudi, tutakuja tuone cha kufanya. Nikakaa wiki moja akarudi. Akaja akasema mbwa wangu alikufa kufaje wakati nilikwambia umwambie dada yako. Nikamwambia nilimwambia. Ule mdogo wake akaona akaniruka akasema mimi hakuniambia, labda kama aliniambia mimi labda sikusikia. Akasema au wewe ulikuwa huwapi chakula.
Hawezi kuumwa kizembe wakati mimi nilimwacha mzima. Wewe ulikuwa huwapi chakula? Anasema nilikuwa nawapa. Haya. Basi kama amekufa naye naomba uondoke, sitavumilia kuishi na wewe. Utakuja utuwekee na sisi chakula, utuwekee kwenye chakula sumu. Nikamwambia hamna, siwezi.
Kwa hiyo alisema wewe ndio ulimwekea sumu.
Alisema kwamba mimi nilikuwa siwapi chakula. Hivyo mimi nikaondoka, nilikuwa 30,000 tu mfukoni, kulikuwa na majirani ambao marafiki zangu, nikamwambia mimi naondoka lakini sina hela yoyote mimi ambayo kunifikisha nyumbani. Akasema kama unaondoka sasa umefanya nini? Kama nikawaeleza, wakasema sisi hatuna uwezo wa kukusaidia. Hapa mabosi hapo kuambia hawezi kuamini. Hivyo hivyo na hivyo. Unatakiwa wafanye mpango tu wewe uondoke, uende nyumbani ukapigia hata ndugu yako ambaye ana hela anaweza kukusaidia. Hivyo mimi mama nilikuwa sijamwambia kwamba nimefukuzwa. Nikaendelea tu hivyo, nikaingia mtaani, nikaanza kutafuta kazi mdogo mdogo. Nalala tu kwenye majumba ambayo nikuta jumba hili liko wazi nalala. Nikaendelea hivyo hivyo, natafuta kazi, kazi sipati, natafuta naambiwa njoo kesho, naenda kila sehemu naambiwa njoo kesho. Kila sehemu nikienda naambiwa njoo kesho. Kwa nilipata changamoto ambayo yale ambayo nilikuwa nayo tena nikawa na hela tena inazidi kupungua. Hivyo naendelea tu, siku moja nimelala kwenye hiyo nyumba ambayo nilikuwa naenda kulala, ambayo ilikuwa bado haijamalizia kujenga. Hivyo siku moja akanikuta huyo baba mwenye nyumba akaniambia, "Kumbe wewe ndio unanichafulia ukuta wangu." Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa nalala tu hivi kwa hivi na nimefanya hivi na hivi. Anasema hapana, utalalaje hapo ndio umefanya umepoona mahali salama sana. Nasema hamna nini. Sasa hamna nini? Hapo akanishika akanitia mwizi. Watu walikuja wengi walinipiga hapo, wakanipiga hivyo. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ananijua. Akaja akawanyamazisha akasema, "Vipi kafanya nini huyu? Mwacheni, mwacheni kwanza, mwacheni kwanza." Hapo wakabidi kama wameniacha sasa, akanihoji akaanza, "Wewe umefanya nini? Mbona unapigwa?" Yule mzee anasema kwamba huwa mwizi ameniibia kitu fulani. Kitu anacho ameshikilia. Mimi sikuwa na ujanja wote. Hiki hapa ameniibia, nimemkuta nacho. Alikuwa anaishi pale hata kwenye hapa anaishi tena kwenye nyumba yangu ambayo sijamaliza kuna nini kujenga.
Kwa hiyo alisema ulimwibia kitu.
Yeah. Mimi kwa kweli mimi sikuwa na ujanja wote mimi akaniambia sasa kama amefanya hivyo basi ngoja tuite askari. Hivyo wale wakaondoka ambao walikuwa wananipiga. Nilikuwa na simu yangu ikachukuliwa ikaondoka. Basi nikawa sina mawasiliano yote tena na mtu yoyote, hata namba nyingine nilikuwa sijakariri, nilikuwa sina mawasiliano yoyote na mtu yoyote. Hivyo akaniambia sasa wewe una namba ya ndugu yako? Akasema hapana. Sasa ulivyoumia hivyo tunafanyaje sasa? Una shilingi ngapi mfukoni? Nikamwambia na
Kwa hiyo majeraha yalikuwa makubwa sana.
yeah, ambapo mguu alinipiga mguu nikaumia. Una shilingi ngapi mfukoni? Akaniambia na 4,000. Sasa 4,000 utaenda kutibiwa wapi?
Kwa hiyo nani aliokuwa anakugharamia yani kwenda kuangalia hayo majeraha?
Yule kaka tu ambaye nilikuwa najua ambaye alikuja kunisaidia pale ambapo nilikuwa napigwa.
Yule baba mwenye nyumba akashughulika na wewe.
Akushughulika na mimi akasema kwamba haya, ngoja ngoja tumpeleke hospitali ukatibiwe. Hivyo akaenda akaniacha hapo hospitali natibiwa, akaenda kunichukulia chakula nikala. Kaambiwa nenda na mgonjwa wako anaendelea vizuri. Ikabidi niende nao, kaka akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Akaniambia utakuwa unaishi hapa endapo unajisikia vizuri ndio una nini. Unaweza hamna namba ya rafiki yako yoyote ambayo unaweza akawa na namba ya ndugu yako. Nikamwambia kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi kule kwa bosi, nilikuwa naishi naye, anaweza akawa na namba ya dada. Akasema ah, wewe tunampata pataje sasa? Akasema kwamba wakati yeye alikuwa yule kaka alikuwa amesafiri kipindi hiko, alikuwa ameenda Tabora. Tunampataje sasa? Akasema sijui, alafu kashasafiri. Sasa kaenda wapi Tabora? Alipopanga ni wapi? Nikamwambia sehemu fulani. Akasema kwamba kesho tutaondoka tutaenda kumwambia yule baba mwenye nyumba atakuwa na namba yake. Hivyo tukaenda yule baba mwenye nyumba tukamkuta, tukamuulizia, akasema amesafiri, ikabidi tuombe namba akatupa. Yule rafiki nikampigia akasema kwamba anasema nipo njiani nakuja, nitakuja niwasikilize vizuri. Anasema kesho nitafika hapo. Akasema sawa. Akasema twende tukaishi. Tukaendelea tukaenda kule kwa yule kaka tukaendelea kuishi.
Kesho yake yule kaka kweli akafika. Anasema nilijua tu atakufukuza, maana yake hapo hawaishigi na wafanyakazi.
Huyo kaka wa Tabora alikuwa anafanya kazi pale kwa yule mama.
Ambaye alikuwa manager hapo, kwenye bakery.
Ndio yule ndugu yake.
Yeye ndugu yake. Akasema kwamba mimi nilijua tu utaishi hapo. Hao hawaishigi na wafanyakazi hata siku moja. Tena wao afadhali umeishi sana. Yaani wanaishi mwezi mmoja tu anaondoka. Hivyo mimi nikamwambia sasa tutafanyaje? Mimi hapa sina nauli yoyote ya kwenda nyumbani. Akasema kuhusu hilo usiwaze, ngoja kwanza tu ukaishi hapo nyumbani, ukipata nauli utaondoka. Hivyo tukaendelea, tukaenda kuishi ambapo nilikuwa najisikia vizuri sana, akanitafutia kazi, nikaenda naanza kufanya kazi. Akaniambia ambapo utakuwa unapata hela. Kwa sababu nilikuwa nalipa shilingi 5,000 kwa siku. Akaniambia ambapo utakuwa unapata hela utakuja unanikabidhi mimi. Ukiona unanikabidhi mimi ambapo ikiwa hela kubwa nitakukabidhi uende nyumbani.
Kwa hiyo mpaka hapo ulikuwa ushapata mawasiliano na mama.
Ya nilikuwa nimeshapata mawasiliano. Na nikamueleza hali halisi kwa sababu tulikuwa yule rafiki yangu alikuwa anaongea na mama. Hivyo tukaendelea kuishi hivyo, tukapata, nilikuwa nikipata hela nampa. Ambao mama ameniomba, ameniambia kwamba fanya kazi siku 2 umtumie mama yako, au fanya kazi siku 3 umtumie mama yako nao anaye aliyekuomba. Hivyo nafanya kazi hivyo nampa hela. Siku moja mimi nikamwambia kwamba mimi kwa sababu hapa kazini kazi sasa hivi anafunga, mimi nataka niende nyumbani. Akasema uende nyumbani? Eh. Mbona unaenda haraka sana? Nikamwambia eh. Oh, naomba ile hela yangu ambayo ulikuwa nao unipe. Akasema hela yako ipi? Akasema bosi, nilikuwa uliniambia kwamba nikiwa nafanya kazi nakuja na ukabidhi ambao napata na ukabidhi ili ikiwa nyingi unipe niende nyumbani. Akasema hapana, ulikuwa unalala wapi? Akaniambia hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa hata huna sehemu ambapo ulikuwa unaandikaga labda?
Mimi kuna sehemu ambayo nilikuwa naandika, ilikuwa kama 400,000. Akaniambia sasa wewe unaniambia hela ulikuwa unalala wapi? Ulikuwa unakula wapi?
Kwa akakugeuka tena.
Akanigeuka. Nikamwambia sasa tulielewana kwamba wewe unanilinda tu kwa siku ngapi ngapi ili nikipata hela niende nyumbani. Akasema hapana. Mimi nategemea hiyo kodi ambayo nilikuwa nalipia, kama nilikuwa nalipia nini? Bili ya maji hapa ilikuwa inakuja, nilikuwa nalipia nini? Niambie, niambie. Sema hapana. Kama umeamua hivyo, kama umeamua hivyo safi. Hivyo mimi nikawa naishi hivyo hivyo, sielewi nifanye nini. Akaniambia kwamba mimi nasafiri. Kwa kuna fundi mwingine atakuja kuwa anashona hapa nguo. Ambaye alikuwa yeye fundi cherehani, akasafiri akaenda. Kwa kweli fundi akaja fundi mwingine hapo.
Kwa hiyo yule kaka alikuwa anafanya kazi mbili, bakery na nani na ufundi.
Ya ambao alikuwa anakuja kuangalia tu kwenye nani yake, kwenye ofisi yake, ambao kulikuwa na fundi mwingine. Kwa maana naongeza fundi mwingine na atakuja huku. Akasema sawa, lakini mtakuja mnaishi naye hapo hapo nyumbani. Sawa. Kesho yake kweli akasafiri, alikaa kama wiki moja, yule fundi akaja. Tukawa tunaishi naye tu, lakini ikawa tabia mbaya, akawa na tabia mbaya sasa yeye. Anakuja analeta wanawake ndani, mimi nikitoka kazini nakuta ameshaingiza wanawake ndani. Na mgongea anasema kaa nje kwanza. Nakaa mpaka saa 9 au pengine nalala nje tu kabisa. Hivyo kila siku, siku moja nikamwambia sasa wewe ndugu yangu, wewe kama unafanya hivyo, mimi nitakuwa nalala wapi sasa? Niambie tu labda niondoke. Akasema wewe kama unaona vipi, simwambie, mwambie nani yako huko kaka yako. Nikampigia simu nikamwambia, akasema kama unaniambia mimi nifanyeje sasa? Kama umeshindwa siondoke. Nikamwambia sasa wewe unaniambia hivyo sasa nifanyeje sasa?
Huyo ndio yule rafiki yako wa Tabora.
Ni rafiki yangu wa Tabora akaniambia kama unaweza unaona kwamba maisha yamekushinda hapo ondoka. Mimi unaniambia nifanyeje? Niko mbali, nafikiri ni pale sasa nije niwasaidie nini? Sema sasa mimi nitafanyaje sasa? Utajua mwenyewe. Akanikatia simu. Hivyo nikaendelea naishi tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa wakati huo mlikuwa mnalipia kodi wote pamoja na yule.
Ambao alikuwa sijajua kama alilipia, maana mimi aliniambia nasafiri, ambapo nilimuomba hela akaniambia kwamba mimi hela sina, unategemea kodi nilikuwa nalipia nini? Hivyo nikawa naendelea hivyo hivyo.
Kufanya kazi, nafanya kazi hivyo. Mama siku moja akaniomba hela nikamtumia kama kiasi 40,000 nikamtumia. Kama nimebakiza kama 10,000. Siku hiyo hiyo nimemtumia mama yule ambaye fundi ambaye aliagizwa kutoka Tabora. Kaenda kwa mjumbe kwamba anataka aondoke huyu, anakuja usiku sana nyumbani ataletea wajambazi. Hivyo mjumbe akaja, mjumbe akasema, jana ulifanya kitu gani? Ambapo siku hiyo nilikuta amenifungia komeo kwa ndani. Nimefungua nikaingia nimelala. Hivyo mjumbe akaja akaniambia, jana ulifanya kitu gani? Mwenzako ulimkuta amefunga kwa ndani ukafungua komeo ukaingia ndani. Kwa nini? Hiyo sio tabia nzuri, tunafuga majambazi. Sema hapana. Sasa wewe unafikiria nini hapa? Na wanasema wewe sio ndugu yako, unasubiria nini hapa? Wewe sio ndugu yao. Wewe wamekokota tu kwa majirani. Nikamwambia hapana. Hapana nini unabisha nini? Naomba uondoke. Mjumbe ananiambia hivyo. Nikamwambia sasa sitaki maelezo.
Kwa hiyo ripoti iliyopelekwa kwa mjumbe ni kuwa wewe ulikuwa sio mkazi wa pale.
Yeah. Mjumbe akasema kwamba ninapoondoka hapa na wewe umeshaondoka. Sitaki uishi hapa. Amesema hivyo ndugu zako uondoke, sijui marafiki zako, sijui majirani zako uondoke. Hivyo mimi nikamwambia sasa kama unaniambia hivyo mimi nisubiri basi hata siku moja nifue nguo. Akasema hapana. Na mwenye nyumba alikuwepo hapo, nikamueleza, akasema wewe kama ndugu zako wamekukataa, mimi unaniambia inihusu nini sasa? Wewe kama ndugu zako amekukataa basi na wewe ondoka. Maana wameona utawaletea madhara labda. Sema haya, sawa. Mimi nikakusanya nguo zangu nikaondoka, nikaendelea tu nikaenda sehemu nikakaa. Kwa nikaanza, nakumbuka nikaanza kulia tu, sielewi nifanye nini, 10,000 mfukoni. Hivyo nikaanza kulia tu, sielewi, naombea hata nife tu bora, kwa sababu naishi maisha ambayo siyaelewi.
Na kipindi hicho ulikuwa bado unawasiliana na mama yako?
Ya mama yangu, lakini kwa mama yangu sikuwa namueleza mimi mambo mengine, nilikuwa naacha tu kumueleza kwa sababu angeweza kuzimia mambo mengine, kwa sababu yeye nilikuwa nikimwambia mambo mengine anapanic.
Ulimueleza?
Nikawa nisimueleze mambo mengine, napambana mwenyewe tu hivyo. Kwa nienda kukaa sehemu nikaanza kulia tu, sielewi nifanye nini hivyo. Kuna jamaa akapita akaniambia, mbona umekaa hapa unalia? Unaumwa? Nikamwambia hapana. Sasa mbona umekaa hapa? Nasema hamna. Sasa unalia mbona sasa? Una njaa? Nikamwambia hapana. Nikamueleza hivi na hivi, nimefanya hivi na hivi. Sema sasa wewe mbona umekuja ukaa hapa? Si ungeenda hata kwa una rafiki yako au ndugu yako yote? Nikamwambia sina. Nyumbani ni wapi? Nikamuelezea hivyo na hivyo, akasema haya twende huko. Nikamfuata yule kaka akaniambia utakuwa unafanya kazi hapa. Nilikuwa na kibanda cha chips, akaniambia utakuwa unafanya kazi hapa. Nikamwambia mimi sipakulala, pakulala sina. Akasema pakulala usiwaze, nitakupeleka kesho. Tulifanya kazi mwisho saa 8. Akaniambia twende nikupeleke pakulala kwanza leo. Peleka nyumbani kwake, nikalala ambapo alikuwa na familia yake. Nikalala kwa siku hiyo. Kesho yake nikamkia, akaniambia twende kazini, ukafanye kazi vizuri hivyo. Akawa ananipa kama 5,000 kwa siku. Akawa ananipa hivyo.
Na makazi
Akaniambia utakuwa unaenda kulala kwa mafundi huku. Ambapo alikuwa ana site yake alikuwa anamalizia kujenga. Mafundi walikuwa wanalala hapo hapo. Hivyo mimi nikawa nafanya kazi, natoka muda huo naenda kulala. Toka hapo naenda kulala. Nifanya kama miezi 3 hivi. Nikapata hela yangu, kuna mshikaji wangu ambao tulikuwa tunafanya naye kazi akaniambia tufungue na sehemu yetu, tukafungua. Hivyo tukaendelea tukafungua sehemu yetu mpaka sasa hivi ambapo nilipo sasa hivi.
unafanya biashara gani?
Nafanya biashara chips.
Okay. Ili ungependa kuwahimiza nini vijana wenzako ambao wanapitia ugumu na changamoto kama zako?
Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu wapambane tu katika hali yote ile. Kweli unamuomba Mungu tu hivyo. Hivyo kama
Na tongea uondoke upate hizo changamoto zote, ushawahi kumpigia baba na dada zako ambao uliwaacha nyuma?
ya dada zangu naongea nao tu, lakini baba yangu nikimpigia simu anasema wewe sio mtoto wangu.
Kwa hiyo bado anakukataa mpaka leo.
Bado sasa hivi mpaka ananikataa.
Na unajisikiaje unapokuwa ukitoa stori yako? Yaani unajisikiaje wewe mpaka sasa hivi ukisimulia stori yako na una expect watu waione stori yako na kuiangalia, Yaani unajisikiaje?
Kiukweli namuomba, mnamshukuru Mungu tu kwa sababu ndio hivyo. Baba anampigia simu anarudia kama mambo kama, lakini mama nikimuuliza anasema ndo babako huyo hivyo.
Asanteni kwa kutusikiliza. Msisahau kusubscribe channel yetu YouTube na msisahau kutufollow Instagram Goshare TZ na Facebook tunatumia jina hilo hilo. Kwa elini, tutaonana siku.